Kufanyika katika kaunti ya Mombasa ka wiki ijayo. Washikadau katika sekta ya utalii wana matumaini kuwa biashara yao itanoga. Hii ni baada ya janga la korona. Mwanahabari mwenza kutoka ukanda wa Nyanza, Daniel Dembede, na taarifa hiyo.
Washikadau katika sekta ya utalii kaunti ya Kisumu sasa wanasema kongamano la miji mikuu litakaloandaliwa katika kaunti hii mapema wiki ijayo litafufua sekta hiyo ambayo iliathirika pakubwa kutokana na janga la korona. Meneja wa hoteli ya Pinecone, Masoli Okinda, anasema kuwa katika hoteli yake tayari wamesajili 100% wageni wa humu nchini na hata wale wa kimataifa.
We are happy that we are having the Africities here in Kisumu. I know it's going to be a very big event. If I would compare it with what we had in 2006 in Nairobi, I know it's going to be very big. Most of the hotels of our caliber are already fully occupied. I would say we are also fully occupied from the 16th of this month until the 22nd, especially with international guests from different countries. Hotel business has really picked up here in Kisumu, and I'm hoping that this the ripple effect also in neighboring counties.
Mwenyekiti wa wamiliki wa hoteli zinazoegemea Ziwa Victoria, Robinson Anyal, amesema licha ya hafla ya miji ya Afrika kupigiwa upato, ni hoteli chache zilizosajili 100% wageni, akisema ana imani idadi hiyo itapanda mwishoni mwa wikendi hii.
Currently, the hotels within the city